Mheshimiwa Spika, nipongeze pia timu ya Simba. Mheshimiwa Spika, nipongeze timu ya Simba. Ni kweli kabisa Simba amekuwa mwanzilishi wa kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa. Hata hivi sasa ambavyo mwenendo haujaridhisha sana, hatuwezi kusahau kwamba Simba wamefanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Rai yangu, wawe na umoja, waache kulumbana wakati wa usajili, kwa sababu wakati wa usajili ndio wakati wa kutengeneza timu bora. Na Simba ni marafiki zangu, wasingekuwa marafiki nisingewapa ushauri huo. Mheshimiwa Spika, kwa umaalum kabisa nimpongeze uwekezaji ambao umefanywa na Azam. Siku hizi tunapoangalia mpira ni Azam, tunavyocheza ni Azam na tunapoongea ni Azam. Wamefanya uwekezaji mkubwa ambao umeitangaza tasnia ya mpira wa miguu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa umaalum pia nimpongeze GSM kwa uwekezaji mzuri aliofanya ambao umebadilisha taswira na uwezo wa timu ya Yanga. GSM amebadilisha taswira ya Yanga na ameleta mafanikio. GSM wewe ni mwamba, ujengewe mnara pale makao makuu ya Yanga. Nipongeze pia management inayoongozwa na Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Mheshimiwa Spika, Yanga imefanya mambo makubwa. Ukiwauliza wachezaji wa Mamelodi Sundowns watakuambia kile walichokipata. Kuna wakati natamani kumshauri governor aangalie uwezekano wa kuiweka nembo ya Yanga kwenye shilingi 100, kwenye noti ya shilingi 100 kama ipo. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya yaliyopatikana kwenye vilabu vya mpira pamoja na timu za taifa yamechangiwa kwa kiwango kikubwa na hamasa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokuwa akitoa milioni 5 kwa kila goli linalofungwa kwa hatua ya makundi na alipotoa milioni 10 kwa hatua ya robo fainali na kuendelea. Hakika mama yetu ni mbunifu na ametengeneza historia mpya ya nchi yetu kwenye upande wa masuala ya michezo.
KM Online TV.